Tena nyinyi washamalizana na nyinyi, wanachotaka pointi zao tatu.
Kaulizeni kwani sicheze.
Si mmekimbia wanasema?
Waulize. Sisi tunakimbia. Sisi tunasema sheria 17 walikuja.
Wao wamekuja uwanjani.
Alafu ngula mlango nani?
Wamefanya warm up kama kawaida.
Wao karuhusu nani? Kikanuni ni kwamba Salumu. Kanuni. Hata mechi kama ya jana Yanga na Coast. Refari anatoka kukagua uwanja dakika 4, dakika 4, juma dakika 8 anatoka. Zene anaita timu zote njoeni, fanye homework. Ni kanuni sheria 16. Sasa juzi karuhusu nani? Ukanyika ile pichi. Amna refari, mechi kamishna kuna ni makosa. Pia na Yanga ana adhabu kubwa sana pa kufuatilia. Yanga ana adhabu. Kwa nini akanyage picha kati mechi isha saa 4 mchana hakuna mechi?
Lakini Mangia, ukimwangalia kila shabiki wa Simba Sports Club na ukimuuliza, anaonekana kufurahia kabisa kwa mechi ile kuvunjika.
Wana Simba wengi ni waeledi, wanajua football na kanuni wanazo. Ukiona mtu ajui katiba nchi, msiba huo, nakwambia. Ujaambia ajui kanuni ya mchezo, anashabikia mpira, ajui msiba. Sio kubishana naye. Mashabiki wengi sana Yanga African hawajui kanuni, hawajui katiba nchi. Msiba sio kukaa nao sisi.
Mangia, wanasema kama mechi hii mmeweza kusimamia kanuni. Mechi ya mwaka 2021 ambao Young Africans wao walikataa, ilibadilishwa muda, itakiwa kucheza saa 11 ikapelekwa mpaka saa 1. Kanuni inaonekana haikutumika, kanuni ilivunjwa, lakini ni busara ilitumika. Nyinyi mliweza kuja muda ule ule ambao bodi ya ligi walitoa taarifa saa 1, ikiwa ni masaa machache tu kabla ya mechi. Lakini Young Africans wao walikuja saa 11, mechi wakagairisha. Kwa nini kipindi kile hamkutumia kanuni, mkakataa kuingia uwanjani, badala yake mkatumia busara? Na mechi ya juzi kwa nini msitumie busara ile ile mliotumia 2021?
Salumu 2021 sio busara. Yanga Afrika inasema kwenye kanuni. Sheria unaisha mechi masaa 24.
Nyinyi si mlitumia busara mkaenda saa 1?